Karibu sana katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilivyoponzwa na Maumivu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Kevin Chitanda, anapatikana kwa simu yake ya 0629 387308 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza tuliisha pale ambapo baba alijitosa kwenda hadi kwa meneja, lakini alivyoingia tu katika ofisi yake ghafla alikutwa na hali isiyokuwa ya kawaida. Ilikuwa ni hali gani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Mara baada ya kuingia ndani ya ofisi ya meneja, baba hakuwa kabisa na cha kuzungumza hadi pale aliposhtuliwa kwa kuulizwa alikuwa na shida gani. Alikuwa hana cha kuzungumza baba. Baba alijaribu sana kujieleza kadri ya uwezo wake, lakini bado haikuleta matunda kwa sababu Bwana Ibrahim Manji, yani meneja wa kiwanda kile cha Tanita, hakuweza kabisa hata kumuelewa. Hakuweza kabisa hata kumuelewa baba, licha ya baba kuomba sana samahani, lakini haikuweza kabisa kubadilisha maamuzi ya meneja wa kiwanda kile cha korosho. Alikuwa amekasirika. Hapo ndipo baba alipobaini kwamba maisha ni kitendawili. Ndio, ni kitendawili. Tena ilikuwa kitegua kilikuwa kinahitaji umakini wa hali ya juu kweli kweli. Baba alijongea taratibu kutoka katika ofisi ya meneja na kisha kutafuta mlango wa geti ili kuelekea nyumbani, kwa sababu tayari kibarua kilikuwa kimeshaota nyasi. Kabla hata hajaufikia mlango wa geti ili atoke nje, baba alimkuta Hamisi Dubi akiwa pale pale nje alipokuwa amemwacha mwanzo. Aliweza kumkuta. Ndugu yangu, nipe ripoti aliyojiri kwa meneja. Da. Wewe acha tu. Nimeambiwa kwamba nikabidhi yale mavazi tuliyokuwa tumepewa siku ile tunaanza kazi, lakini vyote vilivyo mali ya kiwanda nirejeshe kesho asubuhi na kisha nitapewa notice ya kufukuzwa kazi. Kwa hivyo umeshindwa kabisa kujitetea japo kidogo ndugu yangu. Acha zako wewe. Ni utetezi gani ningeweza kutoa kama wewe umeshindwa kabisa kunitetea? Nimeshachelewa. We are out of time. Ndio tumeshachelewa. Sio kama nimeshindwa kukusaidia rafiki yangu. Hapana. Lakini kwa hasira alizokuwa nazo jana nisingeweza kabisa hata kumtuliza kwa neno lolote lile, licha kuwa tunaelewana sana. Alikuwa analalamika sana. Amesema kwamba jana alipata ugeni wa ghafla wa afisa masoko wa wilaya ya Kibaha mara baada ya kutoka kuongea na wale wauza bidhaa ya rejareja pale stendi ya mkoa. No. Sawa. Hebu tuyaache hayo kwa sababu kitu kama kimeshatokea hatuna budi kukubaliana nacho. Data Waswahili wanasema kwamba maji yakimwagika hayazoreki. Baba hakuona haja ya kupoteza muda kabisa. Asubuhi ile ile ya saa 4 baba akarejea nyumbani akiwa hana amani kabisa katika moyo wake. Alikuwa amenyong'onyea. Alifika nyumbani na kisha akafungua mlango, kwani mimi na Happy tulikuwa shuleni. Lakini pia mama alikuwa bado hajarudi katika mizunguko ya kutembeza mboga za majani kwa wateja wake. Alitukuta tu mimi na mdogo wangu nyumbani. Baba alikuwa amefurahia sana kukuta hamna mtu yoyote nyumbani, kwani kwa hali aliyokuwa nayo baba siku hiyo asingependa kabisa maswali ya udadisi wa kizushi, hasa Happy ambaye alikuwa hayuko tayari kabisa kuona jambo linapita pasipo kuuliza kwa namna moja ama nyingine. Alikuwa hapendi maswali baba. Baba aliingia ndani mara baada ya kufungua mlango. Hii ni kwa sababu nyumba yetu hiyo tuliyokuwa tumepanga ilikuwa na vyumba vitatu tu. Kimoja kilikuwa changu na kingine kilikuwa cha Happy. Kwa hivyo mara baada ya kufungua mlango, baba hakujiuliza aende wapi zaidi ya kwenda chumbani kwake, kwa sababu sebule ilikuwepo lakini haikuwa na kitu zaidi ya vyombo kadhaa tu. Maisha ya kutokuwa na kipato cha kutosha tuliyokuwa tunaishi ndiyo yaliyokuwa yamelazimisha sisi wote kuishi katika nyumba hiyo, lakini maadili yetu yalikuwa hayaruhusu kabisa kufanya hivyo. Yaani licha ya kwamba nilikuwa na miaka 18, lakini bado nilikuwa nalala ndani ya nyumba hiyo. Vile vile Happy umri wake wa miaka 14, Ulikuwa si rafiki kabisa kuendelea kulala ndani ya nyumba ile pamoja na wazazi, lakini hatukuwa na jinsi, tulikuwa hatuna pesa. Tulikuwa hatuna pesa kabisa. Sasa neno hatuna namna ndio lililokuwa linatuhukumu tukija kwenye mawazo ya kuona sio vizuri kuendelea kuishi ndani ya nyumba hiyo. Tulikuwa hatuna jinsi. Yaani mimi dume zima ambaye kwa wakati huo nilikuwa nimeshafika kabisa hatua ya kubalehe, lakini bado nikawa naishi ndani ya nyumba wanayoishi baba na mama. Sio kwangu tu, hata kwa Happy mdogo wangu bado ilikuwa haileti picha nzuri. Alikuwa ni binti mkubwa tu kwa umbo lake ambaye bila shaka alikuwa amevunja ungo tayari. Japo kuhusu swala la mapenzi bado alikuwa hajafikia hatua hiyo, kwani mama kupitia mafunzo ya kikabila aliweza kumsihi Happy kuhusu namna ya kujilinda kuwakwepa wanaume, hasa katika kipindi hicho cha ujana wake, wakati huo masomo yamechukua hatamu. Na sio hayo tu, lakini pia kupitia elimu ya unyago na jando vilimsaidia sana Happy kujitunza. Kwa hivyo hadi wakati huo hakuweza kabisa kuwa na sababu kabisa ya kupoteza usichana wake. Kipindi kirefu cha kuishi bila kazi kilifunua sura mpya kabisa katika maisha yetu. Mimi pamoja na mdogo wangu Happy tulikuwa hatarini sana kuacha shule, kwa sababu mama ambaye ndiye alikuwa anatulipia ada na michango mingine kwa wakati ule alikuwa ameshindwa kabisa kuendelea kutusomesha. Hakukuwa na pesa. Hakukuwa na pesa ya kulipa ada, lakini pia mavazi tuliyokuwa tunavaa yalikuwa sio ya kuridhisha kabisa. Na hicho ni kipindi ambacho Happy alikuwa kidato cha pili, wakati huo mimi nilikuwa kidato cha nne. Yaani maisha tuliyokuwa tunaishi mara baada ya baba kuachishwa kazi alikuwa anafanya ni mfuate mwalimu mkuu wa shule tuliyokuwa tunasoma mimi na mdogo wangu Happy kumuomba tusaidie, naye alikuwa anaahidi kutusaidia. Kwa hivyo kupitia yeye mimi na mdogo wangu Happy tulifanikiwa kumaliza elimu ya sekondari. Namshukuru sana yule mwalimu, tena nimtaje tu kwa jina, alikuwa anaitwa Mwalimu Maganga. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele, wiki, miezi na hatimaye miaka ilipita pasipo baba kurudishwa kazini wala kupata kazi nyingine. Kwa hivyo maisha tuliyokuwa tunayaishi katika kipindi hicho yalikuwa yamenifanya niamini kwamba maisha ni changamoto. Ndiyo, maisha ni changamoto. Ndugu msikilizaji, tafsiri halisi ya maisha kupitia changamoto ni kwamba changamoto ambazo tulikuwa tunazipitia katika maisha yetu kuzitatua ilikuwa ni mtihani mkubwa sana. Tulikuwa tunashindwa. Pasipo kuzoea. Katika muda wote huo, baba alikuwa anakaa nyumbani akisubiri chakula na kisha kuelekea barabarani kubadilishana mawazo na wadau waliokuwa na wafahamu na hata wale ambao walikuwa hawafahamu pia. Mara nyingi alikuwa anaelekea na kutulia kwenye kibanda cha kahawa. Kilikuwa ni kibanda ambacho muda wote kilikuwa hakikosi kuwa na watu, na ukizingatia kilikuwa kimetundikwa TV, kwa hivyo wote waliokuwa wanapenda kuangalia taarifa ya habari walikuwa wanapatikana sana katika kibanda hicho. Baba alikuwa anapenda kwenda. Jioni pia watu walikuwa hawaachi kutulia katika kibanda hicho, baba akiwa ni mmoja wao. Wengi walikuwa wanapenda sana kukaa hapo, ambapo wapo walikuwa wanakiita kibanda kwa jina la kibanda cha kahawa, lakini pia wengine walikiita kibanda cha video kwa minajili ya kuburudika kwa kunywa kahawa, bila kusahau kucheki sinema katika TV iliyowekwa mbele kabisa ya kibanda hicho cha miti chenye uimara wake. Walikuwa wanakiita vile. Akiwa katika kibanda hicho, baba alikuwa anafurahishwa sana na stori mbalimbali zilizokuwa zinaendelea sambamba kabisa na mchezo wa drafti. Si unajua tena sisi Wazaramo na pwani yetu, alikuwa anafurahia sana baba. We nawe unafanya biashara lakini bado unabaki tu kwa maskini sawa sawa na wale wanaolima mihogo kule misugusugu. Unayumba sana brother. Kawaida tu bro, ndo maisha hayo. Kawaida wapi bwana? Ona mimi ni bodaboda tu hapa mwenda pole, lakini maisha yangu yafanani kabisa na wewe. Na hilo duka sijui duka sijui kioski. Yalikuwa ni mazungumzo ya utani uliofanana na ukweli kati ya Michael ambaye alikuwa ni jirani yetu, ambaye pia alikuwa na duka pale mtaani. Maongezi hayo pia yalihusisha mpwa na baba, kwani alikuwa ni mtoto wa shangazi yangu, yani dada yake baba. Tatizo watu mnakosea, yani mnaanzisha biashara bila kujipanga. Kujipanga? Kujipanga kivipi? Unamaanisha kuwa na mtaji wa kutosha au ameweka duka eneo ambalo halina wateja? Hata sio mtaji wala wateja. Unavyoanzisha biashara tunguli ni muhimu sana. Ndugu yangu Michael, nifuate nikupe mawasiliano ya fundi mahiri sana huko Bagamoyo.
Ni mtaalamu wa masuala haya. Yaani sijui kuwa tajiri, kurudisha mke, kurudisha mali iliyopotea, pete ya ajabu. Yaani ndugu yangu nikikupeleka huko siku moja tu mbona Kibaha nzima utajulikana. Hautoweza kuwa hapa tena. Unazingua sana Chidi. Sasa we kwa nini uko hapa? Kawaida tu. Kawaida. Mimi nakwambia kwamba maisha ni kuchagua, aidha uwe tajiri au maskini. Kwa huyo fundi yani akiharibiki kitu. Kikubwa ni ujasiri wako tu. Ni maneno ya Rashidi yule mpwa kwake baba. Yalikuwa ni maneno yaliyowafanya baadhi ya watu wakacheka na kufanya mada kuendelea zaidi. Ni maneno hayo hayo pia ambayo yaliuchoma moyo wa baba mara baada ya kubaini kwamba kumbe siri ya utajiri anayo mpwa wake Chidi. Alikuwa ameumizwa sana baba na maneno yale. Mara baada ya masaa kuyoyoma na kisha kukaribisha usiku, baba akarejea nyumbani akiwa na mawazo tele katika moyo wake. Mara baada ya kufika nyumbani alioga na kisha wakati anasubiri chakula cha jioni alichukua simu yake akaitafuta namba aliyokuwa ameisave mjomba na kisha akaweka simu yake sikioni mara baada ya kuhakikisha kwamba namba aliyokuwa ameipiga ilikuwa ni ile ile aliyokuwa ameisave mjomba. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilivyoponzwa na Maumivu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya tatu ndani ya Nilivyoponzwa na Maumivu. Mimi naitwa Felix.